الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kufuata mwendo na sunna za mtume wetu Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa lenye thamani na manufaa makubwa katika dini na dunia yao kama jambo la taqwa Allah. Huu ni mwezi wa Shaaban, tumepita katika mwezi mtukufu wa Rajab, sasa hivi tumeingia katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Bwana Mtume hakuonekana akifunga siku nyingi kama alivyokuwa akionekana akifunga katika mwezi wa Shaaban, kwa ushahidi wa masahaba ikiwemo wake zake Bwana Mtume Muhammad, kwamba mbona tunakuona unafunga sana kuliko ulivyokuwa unafunga katika miezi yoyote mingine. Saumu yako imekithiri katika mwezi wa Shaaban ya Rasulullah. Hilo ni kwa ajili gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa sababu aliyowapa, dhalika liannahu shahrun baina Rajab wa Ramadan yaghfulu nnasu anhu. Huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao uko kati ya Rajabu na Ramadhan. Rajabu mwezi mtukufu na Ramadhani ndio usiseme katika utukufu wake. Sasa watu wakiingiliwa na mwezi wa Rajab, nashatat za ibada huwa kubwa, wengi wakafunga na wakaongeza bidii katika ibada zao. Ukimalizika mwezi wa Rajab, usema sasa ni mfano wa simu inataka kutiwa chaji kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anabweteka katika mwezi wa Shaabani, anajiachia, anatafuta nguvu za kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo watu wengi wanauacha mwezi wa Shaabani, hawashughuliki nao ili wapate kuwa na nguvu za kuja kufanya kazi kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa na mimi najua kwamba mwezi huu ni katika miezi ambayo turfa'u al-a'malu fihi ila Allah, amali zinanyanyuliwa, zinapelekwa kwa Allah ndani ya mwezi wa Shaaban. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim. Mtume anasema napenda sana kitendo cha amali zangu kupelekwa kwa Allah niwe mimi mwenyewe niko ndani ya ibada, hususan ya kufunga. Kwa mwezi wa Shaaban sio mwezi wa kuacha. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa harakati, mwezi wa ibada, ili uzoee ibada. Kama si mtu wa kusali sana usiku, uzoee kusali usiku. Ukija mwezi wa Ramadhani ndio unaunganisha tena. Ni kama warm up ambayo mtu anafanya kabla ya kuingia katika jambo kubwa. Pasha misuli yako moto. Huu ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa Shaaban ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watu wengi wanaghafilika nao, wakihamasika sana na Rajab, na ni vizuri wakiisubiria Ramadhani, ni jambo jema, lakini isiwe sababu ya kuutupa mwezi wa Shaaban. Ufanyie kazi huu insha Allahu taala. Leo khutba yetu italenga katika aya moja nambari 90 katika Suratu Nahl. Aya hii mara nyingi sana tunaisikia katika khutba za Ijumaa, mwisho mwisho pale khatibu anamaliza kuomba dua, anashuka katika mimbar, huwa anaisema aya hii, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hii ni aya katika Suratu Nahl na ambayo darsa yake ni nzito sana, inataka muda mrefu, lakini kwa sababu ya wakati wetu wa khutbatul Jumua leo tutaidondoa kidogo ile asali au lulu inayopatikana katika aya hii, miongoni mwa ujumbe mzito ambao tuondoke nao leo na tuufanyie kazi katika huu mwezi wa Shaaban. Inna Allaha ya'muru bil adl. Maana ya aya ni nini? Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anaamrisha waja wake kufanya uadilifu na insaf katika mambo. Ya'muru rabbuna ibadahu fil Qur'ani bil adl. Mwenyezi Mungu anaamrisha waja wake katika Qur'anul Karim, ambao ni sisi waja wake, kufanya ibada zinazofuata. Ya kwanza al-adl, uadilifu. Wal ihsan, ya pili anatuamrisha tufanye ihsan. Wa ita'i dhil qurba, na tuwe wakarimu kuwagaia ndugu zetu wa karibu kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupa miongoni mwa neema zake. Wayanha, kama alivyoamrisha mambo matatu Mwenyezi Mungu Taala, na hapa anakataza mambo matatu. Angalia matatu kwa matatu, kwa sababu ameanza kuzungumzia uadilifu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka katika kuzungumzia katupa matatu, katukataza matatu. Uadilifu wa hali ya juu katika jambo hilo kwanza. Yaamuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Anakataza Mwenyezi Mungu uchafu wa aina yoyote, alfahsha wal munkar, na machukizo yoyote yanayochukiza ambayo ndani ya dini unayajua wewe, akili iliyo salama inayachukia mambo hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki kuyaona katika dini yetu. Walbaghi, anachukia vile vile na kutukataza ufisadi na dhulma na jeuri na kibri. Yaidhukum, Mwenyezi Mungu haya anakupeni nayo lecture na maudhu mawaidha, ili mpate kufahamu na kuedheka nayo. Ndugu yangu, hapa tutaondokea katika aya iliyotuamrisha mambo matatu na kutukataza mambo matatu. Imetuamrisha uadilifu na ihsani na kutoa, hususan kwa jamaa zetu wa karibu. Imetukataza tusifanye uchafu wa aina yoyote, yani madhambi na maasi. Imetukataza na kutoasa.
Tusifanye yoyote ya kuchukiza, ya kuudhi, ya kukera. Imetukataza tusifanye dhulma wala fujur wala ufisadi aina yoyote katika dunia. Hii ndiyo message ambayo tunapaswa kuondoka nayo waumini katika siku yetu ya leo. Ikhwata al-imani wal-Islam, tuje katika suala zima la uadilifu. Ndugu zangu, dini yetu ni dini iliyokamilika katika kila wizara, katika kila uwanja, katika kila upande. Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha uadilifu katika aya hii, jambo la kwanza tupaswe kujua kwamba ya'muru Allahu ibadahu biladli awalan fi ibadatihi, lazima ufanye uadilifu kwanza katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni upi uadilifu katika ibada? Uadilifu katika ibada ni kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza tuyatekeleze na ametufaradhishia juu yetu bila ya kuingiza kitu kinachoitwa shirki. Ndio maana katika aya nyingine Allah akasema, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhulma kubwa. Yeyote atakayemwabudu asiyekuwa Allah au atakayeuingia mlango miongoni mwa milango ya shirki yoyote, atambue kwanza hajafanya uadilifu katika ibada ya Allah. Hilo tayari uadilifu umeukosa ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uadilifu katika ibada, kumtumikia Mola wako unatakiwa uadilifu. Usimchanganye Mwenyezi Mungu mtukufu na miungu wengine, kwamba kuna mambo hayawezi Mungu, lazima umtafute anayoyaweza. Kuna watu wanajua ghaib kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuambia, wama ya'lamu la ya'lamu ahadun alghaiba illa hu. Kuna vitu ambavyo Muislamu amekatazwa sana katika Qur'ani. Nambari moja katika vitu hivyo vilivyosisitizwa sana na kukatazwa ni shirki, na yeyote atakayefanya ushirikina atambue kwamba tayari kishaitengua nguzo kubwa katika nguzo za uadilifu, lianna shirka la dhulmun adhim. Hilo nambari moja, aladalatu fi ibadati llah. Kisha kuna uadilifu kwa ibadillah wa khalqillah, uadilifu kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uadilifu katika viumbe vyake. Sasa umeshamalizana uadilifu katika ibada ya Allah, sasa kuna kusubiri uadilifu kati yako na viumbe, kati yako na watu, kati.
Yako na mimi, kati yako na watu.
Sasa linakuandama suala la uadilifu kila pahali katika maisha yako. Nizungumzie mifano miwili mitatu tu katika uadilifu na mambo yanayotulazimu tuyafanyie uadilifu. Suala la mtu kuwa na watoto wake nyumbani. Hili suala Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alilizungumza. Sahaba Nu'man ibn Bashir anasimulia hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim. Tusikilize vizuri, wale baba walio na watoto zaidi ya mmoja, familia zilizoruzukiwa watoto lakini hazichungi misingi ya adala na justice. Hawi fair baba kwa watoto wake. Atambue kwamba dini iliamrisha uadilifu, haikuachia pale pale, mpaka wewe nyumbani kwako kunatakiwa kuendeshwe ile serikali yako pale nyumbani, ambayo wewe ndo president au ndo headman pale. Unatakiwa kuangalia uadilifu katika familia kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyoizungumzia hadithi hii ya Nu'man ibn Bashir ya Imam Muslim. Bwana Mtume anasema, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, Kisha kuweni na uadilifu kati yenu na watoto wenu. Ujumbe hapa, Mtume anatuambia tumwogope Allah, tusichupe mipaka ya uadilifu katika suala la kudili na watoto nyumbani. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah, fanyeni uadilifu kati yenu na watoto wenu. Shurahu alhadithi wanasema hadithi hii ilikuja Bwana Mtume SAW salam baada ya sahaba tuliyemtaja kuja kumwambia Mtume, nimemgaia mtoto wangu huyu moja katika mashamba yangu, nataka Mtume wewe ndo uwe shahidi yangu kwamba mimi nimegawa shamba langu kumpa mwanangu. Mtume akauliza swali, akulla abnaika a'taitahum hakadha, je, watoto wako wote umewapa mashamba? Yule bwana akasema la, huyu tu kwa mapenzi yangu nimeona nimpe yeye, nimgaie yeye shamba. Kumbe alikuwa na watoto wengine, lakini inatokea na ndivyo ilivyo, na asilimia kubwa tunaishi hivyo kwamba katika watoto ambao Mwenyezi Mungu ameturuzuku kuna mmoja pale tunampenda sana, yeye ndo wanasema Waswahili, jeraha lako likiguswa unatonesheka wewe, unaumia. Uko tayari wewe mama pale nyumbani kuvukwa na nguo nje, watu wakakuona uchi wako kwa sababu umegusiwa mwanao, umepatwa pahala ambapo mtoto wako anaonewa, umesimama kidete, sababu ndo mpenzi wako wewe baba. Inatambulikana mpaka kwa watoto wako kwamba ukitaka umkere baba muudhi fulani ndugu yetu au kaka yetu, mpaka watoto wanajua. Na miongoni mwa mambo yaliyochangia sana tabia mbaya za watoto, miongoni mwa watu wanaochangia vile vile kuharibikiwa maadili ya watoto ni sisi wenyewe wazazi wetu, kwa aina na style ya ulezi ambao tunalea pale majumbani. Ndugu zangu, niaminini, kuna baadhi ya watoto wetu wamekuwa wakora, majambazi, wabakaji, wakatili, wahuni mitaani. Natija ya uhuni wao na uovu wao na ubaya wao na ukora wao ni wazazi nyumbani, kwa style ya life ambayo unamlea mtoto wako. Naam, baadhi ya watoto wanaotubaka humu wakatuchukulia simu na hela, natija kubwa ya kile kilichotokea kinaanzia pale nyumbani, kati yako wewe baba na mama, style au lifestyle ya maisha ambayo mnaishi. Na moja miongoni mwa hayo ni mtu kutokuwa mwadilifu kwa watoto wake, ni mtu kumvunja matumaini kabisa yule mtoto, akajiona kwamba yeye ni nakira, nothing, hana chochote, hana mustakbal, hana future, kwa sababu wewe mwenyewe umemzaa, alafu wewe mwenyewe unamkatisha tamaa. Anaweza akakaa mzazi akamwambia, huyu mtoto ili bichwa sijui amelitoa wapi, mimi babake sina bichwa kama hili. Unaanza kumuumbua sasa. Yule mtoto anajihisi psychologically disturbed, amefeli kabisa. Baba anamtolea kashfa, anamtolea maneno mabaya, amemzaa mwenyewe. Au baba wakati akikaa pale nyumbani akiargue na mama yake na mama watoto wake, mke wake, siku nyingine huwa anasema kabisa, nyinyi msimuone hivi mama yenu huyu hana adabu, hana akili, mama yenu huyu kadha kadha kadha. Au mama akisema baba yenu hivi moja mbili tatu, mpaka na matusi ya nguoni anawaambia watoto. Wale watoto wanainukia hawajui fadhila wala heshima kwa wazazi wao, kwa sababu pale nyumbani akiamka asubuhi, salamu alaikum wa alaikum salam, ni matusi pale nyumbani na mizozo baina ya mke na mume na talaka zinazotokea, na baada ya talaka mzigo wa watoto akaachiwa mmoja katika wazazi wale. Hivi vyote vinachangia pahala pakubwa sana maadili kuwa mabaya ya watoto wetu. Utakuta watoto leo wanalelewa na mzazi mmoja, na mmoja yupo, lakini kwa makusudi hataki kumwangalia mtoto wake, labda kwa sababu mke yule aliyeachana naye kaolewa kwengine, au hata hajaolewa, hana chochote maskini. Mama anahangaika, yeye furaha yake ni kumwona mwanamke yule anahangaika Kwa ajili ya kuwalisha watoto ambaye ni wake yeye huyu mume. Yule mtoto atakuwa kwa rehema za Mungu tu, lakini miongoni mwa sababu za kuwa watoto majambazi, watoto wahuni, si ndio hao watoto waliokuwa ni street children, wale ambao wanaitwa chokora, watoto wa kurandaranda, wale watoto wanakuja na kuwa hatari baadaye. Wale ni watoto wetu, tumewazaa wenyewe, tumewatelekeza mabarabarani, wengine wamewaachia wanaranda kila pahali. Sababu ya kuja kuwa watoto wameharibikiwa, moja miongoni mwa hizo ni wazazi wenyewe, na vile vile suala la kutokuwa muadilifu kwa watoto, kwa sababu mzazi anapokuwa si muadilifu kwa watoto wake, ana create hasad kati yao. Unapoona kwamba mwenzetu anapendwa sana, mwenzetu anathaminiwa, kwanza wanamchukia tayari, ushaanza kuwagawa, unatengeza timu mbili, unatengeza ubaya kati ya watoto wa baba mmoja na mama mmoja, achilia mbali wakiwa baba ni mbalimbali au mama ni mbalimbali, wao wenyewe tu ndugu. Lakini wakishajua kwamba baba yetu thamani yake kubwa, kumbe ni mtoto huyu, umeshatengeza tabaka kubwa la ugomvi kati ya watoto wale. Kwa hiyo miongoni mwa haya ndiyo maana Mtume aliyaona akatuambia Waislamu, ittaqullaha waadilu baina auladikum, muogopeni Mwenyezi Mungu, fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Uadilifu gani? Mtizame Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anasema siku moja Mtume amekaa, fajaa rajulun, bwana mmoja akaja, wajalasa inda nabii, fajaa ibnun lahu, yule bwana akakaa pamoja na Mtume. Yule bwana aliyekaa na Mtume akaja mwanawe wa kiume. Anasema faqama wa qabbalahu wa ajlasahu ala fakhidhi. Yule bwana alipojiliwa na mtoto wake wa kiume akanyanyuka akambusu katika kipaji chake cha uso, alafu akamketisha katika paja lake kama vile anavyofanya baba. Qabbalahu wa ajlasahu ala fakhidhi, akambusu kwanza. Bila shaka busu linaonyesha upendo namna gani anampenda mwanao. Wa ajlasahu ala fakhidhi, akamweka katika mapaja yake. Thumma jaat ibnatun lahu, kisha akaja mtoto wake wa kike, bwana yule alokaa pale. Wa ajlasaha baina yadayhi. Lahidh, alipokuja mtoto wake wa kike akamketisha mbele yake. Mtoto wake wa kiume alimbusu moja, kisha akamkelisha katika paja lake mbili. Mtoto wake wa kike alipokuja, ajlasaha baina yadayhi, alimketisha mbele yake moja. Kwa hiyo hapo ni moja kwa mbili. Hapo kuna vitu viwili amevipata mtoto wa kiume. Lao angepata kimoja katika hicho tu mtoto wa kike, angalau wangekuwa wanakaribiana. Maana kabusiwa kisha kakelishwa juu ya paja, kile kiungo cha baba ndo kiti chake. Yule mtoto wa kike kaketishwa mbele yake, ni chini, wala sio katika paja lengine, mbele yake, wala hakupewa busu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana aliyefanya kitendo kile, ala adalta fima bainahuma, ala sawaita bainahuma, si ungefanya uadilifu kati yao ho wawili wote? Kama alivyokuja wa kiume ukambusu ukamweka katika paja lako, wewe si una mapaja mawili, mdomo unao, ungembusu na wa kike alafu ukamweka katika upande wa paja lingine, watoto wako wote ukawa umewafanyia sawa. Sawaita wa adalta fima bainahuma, utakuwa umefanya uadilifu. Angalia baba, ukiuliza nifanyeje uadilifu mimi nyumbani kwa watoto wangu, hii ni picha miongoni mwa picha za uadilifu nyumbani. Yani ulichomtendea huyu, kwa nini usimtendee na huyu sawa bin sawia? Na watoto usifikirie hawana akili. Ukatoa shilingi 1000 ukampa mmoja, mwingine ukatoa shilingi 2000 ukampa, tayari yule mtoto kishafahamu, kwani mimi nimemkosea nini? Unaweza ukamwona analia, kwa nini mimi umenipa hii? Sio kwamba tu anaona ile pesa ni ndogo, kuna kitu kingine zaidi pale ambacho amekihisi katika moyo wako kwamba wewe umemweka ni nambari mbili.
Lazima baba uelewe kwamba hili linaweza likachangia taifa letu likawa na watoto wasiokuwa na adabu, walioharibikiwa kwa sababu ya malezi yako wewe, kwa sababu huenda siku miongoni mwa siku akishakuwa fed up, ameshashiba dhiki anazoziona pale nyumbani, unyanyasaji na kutofanyiwa sawa na baba yake, akaondoka katika ile nyumba na hatorudi tena. Huku atakakokuwa sasa atapata wazazi wapya, watu wapya, walimu wapya, watu mafundi. Huyo usishangae siku moja akaja akakupiga nyundo wewe baba, kwa sababu unachelewa kufa na yeye anataka kurithi hiyo nyumba ambayo wewe umeijenga kwa mikono yako. Kwa hiyo ni qumbulatun sanataha biyadaik, ni bomu ambalo umelitengeneza mwenyewe na linasubiri wakati tu lianze kukuripukia, kwa sababu hii taalimu zako mwenyewe na mafundisho ambayo umemfunza na malezi uliyomlea. Kwa hiyo Mtume aliposema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, kulikuwa kuna message nzito ndani yake. Mcheni Mungu, fanyeni uadilifu kati yenu na watoto wenu. Angalia katika hadithi ya pili, Mtume anasemaje? Imamu Tabrani ameipokea hadithi, anasema sawu baina auladikum fil atiya, sawu, fanyeni sawa, baina auladikum, kati ya watoto wenu, fil atiya, katika mnachowapa, katika mnachowapa, yani kile ambacho unagawa unawapa, mgao wowote unaofanya pale nyumbani. Sawu baina auladikum, fanyeni sawa kati ya watoto wenu. Sasa angalia katika mafunzo ya uadilifu yanayokwenda mbali zaidi ya hapo, si watoto tu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, man kanat lahu mraatani, mtu yoyote atakayekuwa na wake wawili wa ndoa, famala ila ihdahuma, lakini akamshughulikia mmoja tu kati ya wawili wale, mwingine akamwacha, hajitambui kaolewa wala hajijui kaachwa, yupo yupo tu kama muallaka, wanawake wawili, lakini amemili. Kumili manake ni kuzidi upande mmoja. Nyumba mbili ambazo unazo, wake wawili ambao unao, ukaonekana ulikolalia zaidi ni upande mmoja. Sikiliza matokeo yake. Mtume sala salama analifunza funzo la adala mpaka nyumbani huko, anasema mala ila ihdahuma jaa yauma alqiyamati wa shiqquhu mail, atakuja mtu huyo siku ya Kiyama na ubega wake umezidi, umemili, umeinukia upande, kama vile alivyokuwa amezidi ile nyumba iliyokuwa pale kwa Mchina ya mke mdogo, kule Jang'ombe kwa mke mkubwa, anakwenda kwa bahati mbaya tu, kama kupitia njia, ala, nilikuwa napita hapa nimeona nije niwaone hali gani. Amepita tu kwa sababu ya shughuli zake, hakwenda kwa ajili ya zamu ambazo ameweka kumthamini kwamba huyu naye ni mkewe vile vile. Huyu atakuja siku ya Kiyama washiquhu maili, ubavu wake umetiririka hivi. Wewe ukija ukimwona fulani unayemjua alikuwa na wake wawili hapa ulimwenguni, siku ya Kiyama ukamwona tu hapa ulimwenguni alikuwa salama, hana ulemavu wote, lakini bega lake siku hiyo limeenda hivi, tambua shughuli yake ilikuwa hiyo hapa ulimwenguni. Akimtelekeza mke mmoja, akimili sana, na hasa watu wengi huwa wanamili kwa wake wadogo, kwa sababu wanamuona yule mke mkubwa kishachoka, mke mkubwa kishakaa naye muda mrefu, kwa hiyo anatafuta mwingine ambaye mpya mpya kidogo. Kwa hiyo mapenzi yote yanahama kutoka kule yanakwenda kule. Mara moja moja utasikia mke mkubwa yeye ndo anapendelewa sana, na kupendelewa kwake mara nyingi vile vile naye labda kwa sababu kuna watoto, inaogopewa tu labda ile watoto wasije wakaharibikiwa, kama kwa fikra zake mwenyewe anavyoona kwamba kumili sana huku ndo kutengeza, kumbe bado unatakiwa uwe mwadilifu. Mtume anasema man kanat lahu mraatan, wake wawili na watatu na wanne, zamu unatakiwa uende sambamba, Ukienda kule ukilala siku mbili, kwengine uende siku mbili. Ukienda kule ukipeleka hivi na huku upeleke vile. Isipokuwa kitu ambacho hakihesabiwi katika zamu ni ule upendo, na upendo wenyewe pia usionyeshe dhahir shahir kwamba mimi moyo wangu wote uko huku. Hapana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi wa masahaba anatueleza alikuwa akifanya uadilifu katika kisma, ugavi wa zamu na mambo mengine yote, kisha akisema kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, hili ndio lile lililoweza kugawa, hadhihi qismati fima amliku fala ta'khudhni fima la amliku wa tamlik. Ya Rabbi, hili ndilo ninaloliweza kulifanya katika ugavi ambalo limo ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo yapo mengine hayamo ndani ya uwezo wangu, ya Rabbi usinipatilize kwayo. Mambo gani? Mambo ya kupenda hayamo katika uwezo wa mtu. Moyo hausarifiki, hauwezi kuambia mpende huyu kidogo na huyu mpe huyu asilimia 50, huyu asilimia. Moyo uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na upendezewa na yule ambaye ataufanyia ihsani zaidi. Kwa hiyo hili suala la mapenzi ni suala ambalo halina uadilifu, lakini ugavi na zamu na mambo mengine mtu ajitahidi, na hata huko kupenda pia nawe usionyeshe. Wengine uambie sasa, wewe utampata wapi yule? Atampata wapi vipi? Wewe ndio unaeleza kwamba vipi unampenda mwingine. Adala inatakiwa katika nyumba mbili hizo. Ndugu zangu, mtashangaa, uadilifu sio katika watoto tu, wala uadilifu sio katika nyumba tu kwa wake zako. Uadilifu, Bwana Mtume anasema idha nqataa shas'u na'lik, kinapokatika kiatu chako ulichokivaa, ile kanda yake ikakatika. Mtu mwingine huwa anavaa kanda mbili zake alafu anakatikiwa barabarani. Mtume anakuambia ikikatika moja katika viatu vyako, anasema fala tamshi fil ukhra, usitembee mguu mmoja umevaa kiatu, hata yuslihaha, hakikisha unakitengeneza kwanza, unakivaa, unavaa vyote viwili. Uadilifu mpaka kuvaa viatu, miguu yako pia ifanyie uadilifu. Allahu akbar. Inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na dini yake ndiyo iko sawa, dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha inqata'a shas'u na'lik fala tamshi fi ukhra hatta yuslihaha. Idha inqata'a shas'u na'lik, ikikatika kanda ya kiatu chako, fala tamshi au fala yamshi fil ukhra, asitembee mtu kwa kiatu kimoja. Na hili tunalaona watu wengi wanafanya. Amekatikiwa, unaona anatembea mguu mmoja una kiatu, mwingine hauna, kile kikamata, anaenda kwa fundi, nimekuja hapa fundi, nifanyie mambo hapa, amekivaa kimoja. Mtume anakataza uadilifu, anasema kitengeneze kwanza. Katika riwaya nyingine, hadithi hii ameisimulia Imam Muslim, katika lafdhi anasema liyan'alhuma ma'an, liyan'alahuma ma'an au liyahfu anhuma ma'an, liyanzahuma ma'an, yani avivae vyote viwili au avivue vyote viwili. Ndio uadilifu. Yani ukiona kimekatika kimoja, basi ima ukivue na kile kingine, uwe unatembea bila viatu, draw, mguu wote uwe hauna kiatu, au ukitengeze pale pale uvivae vyote viwili. Lakini kutembea na kiatu kimoja sio katika uadilifu. Tambua kwamba inna Allaha ya'muru bil adl, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu mpaka kuvaa viatu vyako. Sasa ikiwa uadilifu umekuandama mpaka viatu vyako wenyewe na miguu yako uwafanyie uadilifu, je, wale wanaokutegemea kwamba utawafanyia usawa? Kwa hiyo utakuta hili suala halijatua kuanzia uongozi wa juu huko mpaka wa chini. Kila mtu ana watu wake ambao wanatakiwa awafanyie uadilifu. Umewafanyia? Ndio maana Sayyidina Umar ibn al-Khattab ilikuwa ikifika suala la uadilifu analia njia nne nne, machozi yanamtoka, anajiuliza, Umar, utamjibu nini wewe Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Hata siku ya Kiyama akikuuliza kuhusu mbuzi ule Iraq aliyevunjika mguu kwa sababu majabali ya Iraq yamemvunja mguu, mbuzi Umar ibn Abdul Aziz Analia, anasema naogopa Mwenyezi Mungu ataniuliza siku ya Kiyama, kwa nini sikuwatengezea mbuzi hawa na kondoo barabara nzuri za kupita, wamevunjika miguu. Watu walikuwa wanalia kwa sababu ya watu, mbwa, mbuzi, kondoo, wanyama, kwamba hajamfanyia uadilifu. Je, kiumbe sawa na wewe? Je, mwanadamu ambaye Allah amemkirimu? Je, mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa laqab, amempa sharafu ya kuwa Muslim, anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio maana Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuivunja Al-Kaaba ni dhambi jepesi kuliko kumuua mtu Muislamu. Kuivunja Al-Kaaba ni jambo jepesi sana kuliko mtu kumwaga damu ya Muislamu. Anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo ulimwengu wote damu zinamwagwa bure bure, kwa sababu watu hawaogopi fair, hawaogopi uadilifu, hawaogopi Mwenyezi Mungu maneno yake anasema nini. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na ihsan. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waadilifu, wazazi kwa watoto wetu na wake zetu na wale ambao wote wanatuhusu katika jamii, ili tuishi kama Mwenyezi Mungu alivyotupa habari katika Suratu Nahl. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajara, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawil asli al-arif أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والهواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. اجعل اللهم بلدتنا هذه زنجبار آمنة مطمئنة وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور إلى أنواع الخيرات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله.
Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salat.